Judges chapter number 6. Waamuzi kwa lugha ya Kiswahili. Judges chapter number 6. Waamuzi kifungu chake ni cha 6. And the Lord delivered them in the hands of the Midians 7 years. And the hand of the Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made them dens which are in the mountains, and the caves and the strongholds. Watatu. And so it was when the Israel had sown that the Midianites came and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them. And they camped against them and destroyed the increase of the earth till Gaza, and left no substance for the Israel, neither sheep nor ox nor ass. For they came up with their cattle and their tents, and they came and the grasshoppers for multitude, for both they and their camel were without number, and they entered into the land and destroyed it. Mstari wa 6 ni important sana. Mstari wa 6 maandiko inasema, and Israel was greatly impoverished because the Midianites and the children of Israel cried to the Lord. And Israel was greatly impoverished, and the children of Israel cried to God. And Israel was greatly impoverished, and because of the Midianites, and the children of the Lord cried unto him. Hebu fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati na wasaa umefika. Yesu Kristo, guza mtu, tia mtu moyo, bariki mtu mwingine na ukaponye mwingine katika nyumba hii. Tuko tayari leo kusikia kutoka kwako, ili Bwana ukatusaidie. Tuko tayari leo Yesu, tuko tayari Bwana Yesu, tuko tayari kupita kiasi ili utusaidie leo hii. Mtu asitoke katika nyumba hii akiwa bado amevunjika moyo. Mtu asitoke katika nyumba hii akiwa bado kuna vitu vinasumbua moyo wake na maisha yake. Adhuhuri hii tuko tayari, zungumza nasi Mfalme. Na tukitoka leo hii tutasema kweli Bwana, hatukuingia katika nyumba yako na tukakosa kupata chochote. Bariki kila msikilizaji, bariki kila ambaye ameingia katika nyumba hii, akitoka anatoka akiwa tofauti, katika jina la Yesu Kristo sema amen.
Amen.
Haya maandiko ambayo nimeyasoma sio maandiko mageni, ni maandiko ambayo tunayajua vizuri. Maandiko ambayo tunayajua vizuri. Na maandiko ama background ya maandiko haya ni katika Israeli, na maandiko inasema na wana wa Israeli wakatenda dhambi na Mungu akawaachilia kwa mikono ya maadui zao wa Midiani. Wana wa Israeli wakatenda dhambi na Mungu akawaachia mikononi mwa adui ambaye anaitwa Midiani. Ndio hapo sasa unaanza kuelewa na unaanza kufahamu ya kwamba shetani ambaye ni adui yetu ana nafasi ya kutesa maisha yetu mpaka pale Mungu akubalie, ama pale Mungu akubali kwamba shetani anaweza akaataki maisha yetu. Unakumbuka wakati mmoja katika kitabu ambacho ni the oldest in the Bible, kitabu cha Ayubu. Maandiko inasema na shetani akapatikana miongoni mwa malaika wa Mungu. Alijitokeza tu na Mungu akamuuliza swali, umetoka toka wapi wewe shetani? Shetani akasema nimetoka kuzunguka huku na kule.
Mungu akamuuliza swali, na je, umemwona mtu kwa kila upande? Wamesukuma kwa kona, wamevunjwa vunjwa moyo, vitu vyao vimeharibiwa, mpaka mstari wa 6, baada ya kuwa maskini kabisa, wakaona sasa hatuna lingine. The Bible says, and the children of God cried out to him. Sema amen. That is the only cure. Wakati mtu amefika katika kona, wakati mtu amefika katika mwisho wa mawazo yake, wakati mtu amefika pale ambapo wanaita ukingoni, wakati mtu amefika hapo, the only thing you can do is to cry to God. And the Bible says, and God hears when we cry to him. Sema amen. Maandiko yanasema Mungu akasikia kilio chao na akatuma a judge anaitwa Gideon. Nimesema siku nyingi na nitairudilia ya kwamba Mungu huwa anasikia maombi ya watu. Mungu anasikia kilio cha watu. Wakati watu wameinua mikono yao na sauti zao, wanasema God, you are my help. God, you are my father. God, you care for me. Anasikia akiwa mbinguni na anatumana. Sema amen. Anatumana. Na leo hii kuna uwezekano kwamba kuna mtu ambaye amefika mwisho wa maisha yake, anaona giza mbele, aoni vile atakavyokwenda, aoni kitu atakachokisema. Yaani amefika mwisho, is at the end of the road, ameshafika mwisho. Mahali ambapo unasikia no exit, umefika mwisho. You can cry to God. Hawa kweli walikuwa wamemtenda Mungu dhambi na Mungu amekasirika nao na amewaachia katika mikono ya maadui. Maandiko yanasema they cried to him. They cried to him. Wakasema, Bwana tusaidie. Bwana umetuachia katika mikono ya maadui. Na adui mmoja akija, walikuwa wameachiliwa katika mikono ya Wamidiani. Ona, kuna kitu nataka ufahamu hapo. Mungu katika mstari wa kwanza anasema, and the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hands of the Midians 7 years. Ona, wakati Mungu amewaachia katika mikono ya Wamidiani, kuna maadui wengine ambao walikuja baadaye wanaitwa kina Waamaleki. Shetani akishapata njia moja ama mpenyo mmoja kwa maisha yako, ana introduce other enemies in your life. Sema amen. Walikuwa wameachiliwa katika Wamidiani, lakini kuna maadui wengine kina Waamaleki, nao wamechukua hiyo advantage, wameanza nao kuwatesa. Sema amen. One devil attracts another devil. Unakumbuka Yesu anasema wakati roho mchafu amemtoka mtu, huwa anaenda mahali pakavu, alafu akishatangatanga huko anasema wacha nirudi mahali nilitoka. Na anarudi, anakuja anapata nyumba imesafishwa, anasema nitarudi niwalete wengine pepo tukuje pamoja nao. Na maandiko yanasema and the final state of that person inakuwa even worse than the beginning. One enemy introduces another enemy in your life. Sema amen. Ukishaona shetani ameingia na mlango mmoja, usipofunga huo mlango, milango nyingine 5 ama 6 ama 7 inafunguka, inaanza kupiga maisha yako. Sema amen. And so lazima uwe sensitive katika roho yako, lazima uwe sensitive katika spirit yako. Ukiona mahali shetani anataka kuingilia, unafunga huo mlango immediately na unamwambia shetani, vile umekuja, ondoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Na anaweza akaondoka. Hao watu walimwambia, Bwana tusaidie, njoo tusaidie, njoo tupiganie, vita vimechacha, njoo Bwana utusaidie. Sijui aliomba na lugha gani, lakini kilio chao kilifika katika mji wa mbingu. Kilio chao cha Nasema asante kwa matendo yako makubwa. Nasema asante kwa sababu ya uwezo na nguvu zako.
Asante kwa sababu ya neema umetupatia kuwa nyumbani mwako hata wakati na saa kama hii. Yesu, tunachukua nafasi hii Mfalme Yesu kukukaribisha katika nyumba hii, ukawe mkuu zaidi ya sisi sote, ili Bwana jina lako likapata upenyo na nafasi ya kutembelea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Sote tunaomba na tunasema amen. Karibu kiti, karibu kiti na Bwana Yesu.